Ni KIBENGE TV.
Avance. Haya. Siku iko tukiende sana na maiti.
Ni KIBENGE TV.
Bwana nyinyi mwende ng'ambo ya kule, wapasteri wakie bakia hapa. Katia huko.
Fungula kwa njia hapa, pardon. Samahani kidogo. Fungula kwanza njia hapa, tutafute chakula. Samahani kidogo. Fungula fasi hapa.
Ibatari itaukele tuangalie.
Sawa sawa.
Mama papa wangu papa.
Toka iko parcelle ya bebatikala hapa.
Papa wangu papa. Sheri wangu. Sheri wangu, sheri wangu. Sheri wangu. Sheri wangu, sheri. Sheri wangu, sheri wangu, papa wangu
Ba uniforme wote wakuyo. Wote wa uniforme wote.
Hawataenda wote.
Sheri wangu, sheri. Kaka yangu ni kweli, ni kweli baba. Sheri wangu, sheri.
Basi msikize kwa pastor mama.
Itazikwa roho, tusikie kwanza Mungu.
Baba yetu, tuko hapa shamba la wafu kuweka mwili katika kaburi kwenye udongo, kama ulivyosema, kwa udongo mtu alitoka na kwa udongo atarudi. Sasa Mungu tubariki kwa kazi zote tunamalizia hapa. Amen.
Amen. Tano tunaimba nchi nzuri za kungoja huko juu ya mawingu. Nchi nzuri, tuimbe pia habari ya nchi, baba nakwenda kwa nchi nzuri. 5. Nchi nzuri ya kungoja
Mwache kwanza mapasteri bamalize kwanza, kisha vingine nyuma.
Ndio. Tusome bila maelezo marefu. Mstari wa kimya.
Samahani, mngojee vitu yote kwa uongozi. Sasa naambia mshushe, mtashusha.
Ndio. Kwanza Wathesalonike wa kwanza sura 4 verse yake ya tunakamata ya 16. Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 4 verse 16. Inasema hivi wandugu, tuko tunasikia maneno sababu ndio imani inakuja kusikia. Imani huja kwa kusikia, na wewe kesho ujiandae. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Hii tunafanya hapa iko verse, iko neno la Mungu.
Itakuwa siku moja ya mwaliko, invitation toka mbinguni, wanashuka Bwana na mwaliko mkuu wa malaika. Alafu wanafika wapi? Na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo kutokea kule, roho zao ziko kule katika paradiso huko, alafu wanateremka na Bwana pamoja, alafu watafufuliwa kwanza. Wale wanashuka na roho zao zilizokufa wanafufuliwa kwanza, na baadaye nini? Kisha sisi tulio hai tuliosalia katika mwili, alafu tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Mambo yote yanayongojea huyu msafiri hapa ni hiyo seremoni kubwa ya Mungu inayokuja ya kuwachukua wote waliolala katika mwili wakimjua Yesu na wananyakuliwa pamoja na Bwana hewani. Mungu atubariki kwa neno hilo. Amena. Sasa tuna kakapi, omba Mungu.
Mungu Baba yetu, tunasema asante na shukurani kwa ulinzi na uchunga ambao umefanya kwetu tangu tulipoanza safari kutoka nyumbani mpaka mahali hapa. Tazama sasa tunataka kulaza mwili wa mtumishi wako mahali hapa, bali wa malaika wa mbingu Yesu Kristo wamzunguke mahali hapa hadi siku parapanda itakapolia kwa kumchukua na kulaki wewe hewani. Kwa jina, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen. Sawa, tunaanza sasa kazi.
Twelewane kwanza, tuifikanwe. Tukalegeza na maboko. Me umugosi kwanza ngwale kona kwa bena hohe. Tunabikege hano. Tunalengeza kidogo n'umugozi, tunashaze bino.
Sawa.
Mwaelewa?
Sawa.
Ingiza kwanza migozi. Ingiza migozi kwanza.
Falme wake Mungu
Ndiyo, kwanza migozi. Na maboko, kwanza maboko, kwanza migozi.
wake Mungu
Muingize makamba kule chini.
Nyangula.
ukakeshe
Ona hii kamba. Angalia, kwa kwanza. Kamba zibaniwe tu hivi. Hazina kazi. Nyosha na mikono, kamba ibakia
Kula na mikono.
Na mikono kwenda. Angalia, kamba isibane. Kamba
Bana kamba.
Tunaelewana? Kwa kwanza. Angalia, fuata kamba.
Migozi walikamio. Kamba mlitia mguu. Wewe mtanyangula, unatoa viungo. Kisha mwaba makamba mna.
Kila mwanakamata kamba. Kile kwa mingi hapo. Sasa mwili na kama utaweza patia mweko na nguvu.
Babu, kamata kamba.
Na pole kamata kamba pale. Utaachia mtoto kamba.
Kamba moya moyo.
Nanga tutakashoka directeur. Wereka. Igagende no kuisha.
Ona haiko ndani. Nyangula kule kanuni. Nyangula kanuni kidogo. Kule kwako na baba. Okota kamba kule tabaki. Ona huko
Samani, directeur samani. Hatutakuwa na makomanda bawili. Tutakuwa na komanda mmoja.
Bana mapembeni wa.
Tosha chuma. Shapole kaza kule.
Kichwa yenu.
Karibu ndugu mtazamaji wa KIBENGE TV, kama unavyoshuhudia sasa hivi tuko makaburini ambapo anazikwa mzee Msafiri Takataka ambaye alifariki tariki 6 mwezi wa 9 mwaka 2021, na huyu hapa ni mmoja wa familia ambaye atatueleza mengi kuhusiana na kifo cha marehemu ambaye alifariki tariki 9. Jambo.
Jambo sana ndugu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Hakim Takataka.
Pole sana kwa msiba.
Nashukuru, asante.
Huyu aliyefariki unaweza kutuambia alikuwa ni nani yako?
Ni kakangu mkubwa.
Kakako mkubwa. Inaweza kawa ni kitu gani haswa ama ugonjwa gani uliomkuta hadi akafariki?
Alikuwa tu mzima, lakini inaonekana kama ni pressure, tensio ilikuwa kama vile kushuka, ya njoo akambeba hospitalini, lakini basi Mungu akambeba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani tensio kashuka, wakatunza, lakini hawakufaulu.
Pole kwanza.
Ya, asante ndugu.
Kuhusiana na kifo chake, anaweza kawa aliacha watoto wangapi pamoja na wake wangapi?
Iko na mke mmoja ya watoto 7 hivi
Ndio. Okay, ameacha familia kubwa sana.
sana, ndio.
Na mpaka sasa nyinyi kama familia ni majukumu gani mmechukua kufuatana na familia na familia ambayo marehemu ameacha?
Unaona marehemu alikuwa mtu wa watu, na kwa hiyo ya tutashughulikia tu na warafiki wako pale watashughulikia, ni hivyo tutashughulikia, kwa maana ni kaka alikuwa mtu wa watu, alikuwa mwenye roho nzuri ya, yani hatutaacha kusaidia familia na watoto vile vile, ataendelea kuwasaidia.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kama unavyoona umati wa watu ni wengi sana hapa kwenye msiba. Ni kitu gani ambacho wewe kinaweza kuwa kinakufariji mpaka hivi?
Ni upendo watu wa Uvira wako nayo, watu wa Uvira wana upendo, na ile upendo njoo ya naona kabisa inanifariji sana, najisikia kufarijika hata kama niko mwenye kunungunika, ya ile upendo ya zaidi.
Na kuna watu wengi ambao wameacha kazi zao, wameacha mambo yao ili kuja kumzika ambaye ni kaka yetu Msafiri Takataka.
Ndiyo
Okay, unaweza ukawaambia kitu gani ambao wanakutazama sasa hivi?
kweli, wowote ule amepoteza muda wake na kuja kabisa kuya kumzika ndugu Msafi, Mungu ambariki, amuzidishie kokote kule alipopungukiwa. Wote waliacha makazi zao, kweli Mungu awakumbuke.
Ndio, tumeona mpaka sasa hivi mmejitolea hadi mkatengeneza matriko ambazo kidogo zinakuwa kama kumwenzi marehemu.
Ndiyo tumetengeneza kwa maana ni kumbukumbu ya yani tuliona familia tutengeneze hizi t-shirt iko kama ni siku ya kumkumbuka yeye ndugu yetu.
Ndio. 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 Okay, hii sherehe itakuwa inafanyika mara kwa mara ama tu itakuwa tu ni hii siku ambayo itakuwa imepita leo?
No, najua kila apres inane itakuwa nakuwa kumkumbuka tu ndugu yetu, kwa maana alikuwa mtu wa watu ya, na kwa hiyo hatuwezi kuwa nakosa kumkumbuka ya, kwa maana mtu na wa kwake ya, na sasa kila mwaka tutakuwa tu tunamkumbuka hiyo kumbukumbu, ni hivyo.
Ndio. Marehemu anaweza kawa alikufa na miaka mingapi?
47
Trojan.
ndiyo alikuwa hajafikisha 50 ya, ndiyo.
Poleni sana kwa msiba ambao umewakuta sasa hivi, japokuwa ni mkubwa sana, ambao familia imepoteza mtu mkubwa katika familia.
Ndiyo, asante sana, na mimi nashukuru ndugu journalist kwa kuja kutushindikiza kwa hii mambo ya kwa hii sherehe. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante, na mimi nawashukuru kabisa pia.
Na pole pia na msiba.
Asante sana na Mungu awabariki.
Ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoshuhudia, huyu ambaye tuko naye hapa ni mdogo wa huyu ambaye amefariki, ambaye ameacha watoto 7 pamoja na mke na familia kubwa ambayo sasa hivi ilikuwa inamtegemea kwa kila kitu. Uendelea kuungana nasi maana tutakujuza mengi kuhusiana na msiba huu ambao ni mkubwa sana kwa taifa letu la Uvira. Ni Kibenge TV. Karibu ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, kama tulivyokuambia tutakwambia mengi na utajua mengi kuhusiana na kifo hichi ambacho kimemkumba ndugu yetu Msafiri Takataka ambaye sasa hivi ni marehemu alifariki tariki 6 mwezi wa 9 mwaka 2021, na huyu ni mmojawapo wa ndugu zake ambao watatuambia mawili matatu kuhusiana na kifo hichi. Jambo kaka.
Jambo sana mkuu.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina kwa naitwa Ale Maruba.
Huyu aliyefariki ni nani kwako?
Kaka yangu mimi.
Naam.
Mkubwa yangu mimi hapo.
Oh, pole sana na msiba.
Shapoa sana kaka.
Ndio. Unaweza kutuambia marehemu alikufa, aliacha watoto wangapi?
Marehemu alikufa, aliacha watoto 7, kunako wanaume 3 na wanawake 4.
Ya pole sana kwa msiba, kubakia na familia kubwa sana.
Ndio tunashukuru sana na sisi.
Unaweza kutuambia marehemu alianza kuugua toka wakati gani?
Marehemu hakuugua muda mrefu, aliugua muda mfupi sana tu, na mpaka kisilifikia hali yenyewe alingojea afikia tu anatuacha.
Ndio. Hivi mpaka sasa hivi mke wake alibaki tu na mke, alikuwa na mke mmoja ama wawili?
Alikuwa na mke mmoja tu.
Ndio. Ndio, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wale watu ambao wamejitolea, maana walikuwa ni watu wengi sana ambao wamejitolea kuja kumzika ambaye ni kaka yako?
Napongeza watu sana na nashukuru sana kuwepo wapo hapa, sababu ni kitu kinatufariji na sie pia, na nasema Mungu aendelee kuwabariki tena, wakuwe na ile roho ya upendo sasa na gisi walifanya leo na wafanye tena ingine siku.
Hivi ni kitu gani ambacho kila mara utakuwa unafanya ukikumbuka utakuwa pia unamkumbuka kaka yako, ama ukiona unakuwa mara nyingi unamkumbuka kaka yako?
Ni mengi naweza nikasema, naweza nikamkumbukia kwa ni mengi sana na siwezi nikayataja, lakini nitamkumbuka tu sana, ila sio peke yangu mimi, ni kila mtu atamkumbuka kwa mazuri yote yenye alifanya.
Hivi unaweza kutajia hata mambo mazuri matatu ambayo aliwahi kukufanyia ambayo inaweza ikawa ni historia kila siku na mjukuu wako utakujaga kumhadisia?
Kiukweli wema yote alinifanyia siwezi nikaisema hapa, ni mengi sana, sababu ni mtu mwenye alinilea na nikomalisha mpaka gisi nafikia kipindi hiki unaniona hapa hivi.
Ndio.
Ndio maana ni mengi sana siwezi nikayaongea, isipokuwa tu basi kushukuru Mungu kwa yote yenye anafikia.
Pole sana na msiba.
Asante sana kaka.
Pole sana na tunashukuru sana kwa muda wako huu ambao umetupatia.
Okay, na mimi pia nashukuru sana.
Okay.
Asante.
Kama nilivyokuambia ndugu mpendwa wa Kibenge TV, wewe endelea kuungana nasi maana tutakwambia mengi na utajua mengi kuhusiana na msiba huu ambao ni mkubwa sasa hivi, ambao umepoteza familia, imepoteza mtu mkubwa ambaye ni Msafiri Takataka. Alifariki tariki 6 mwezi wa 9 mwaka 2021. Jina langu mimi ni Asumani Rosha. Kama hujasubscribe tungekuomba subscribe ili tupe nguvu, maana habari tutakuwa tunakutafutia kila kunapokucha. Endelea kuungana nasi maana tutaongea na watu wengi sana ambao watatuambia ukweli kuhusiana na msiba huu. Ni Kibenge TV. Ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, hapo unaposhuhudia ndo ambapo mwili wa marehemu Msafiri Takataka uliachwa, na sasa hivi ndo watu wanaanza kuweka mnania mwisho ili mradi mwili wa marehemu uagwe kwa mara ya mwisho. Na kama unavyoshuhudia hapa ndo wanataka kuweka simenti ambayo ni kama mwisho wa kuacha mwili wa marehemu. Hii ni Kibenge TV na mimi ni Asmani Rosha. Ni Kibenge TV. Ni Kibenge TV.